Asanteni, asanteni, asanteni. Tumekuja leo kwa sababu kulikuwa mazishi ya askofu hapa na tukatoka hapa, lakini tukaona lazima tuwasalimie. Ndikwazia mno mutu yonesa mwealumu waikuziokane kana mwaziata ndikwazia no kikuta andu mangelani mbaito mwe tayari emono etwe ukola alama kwa situ no etwe ukola kwoko yolo. Kwa hivyo mimi leo hapa tuna wageni. Si mnamjua Seneta Kavindu? Huyu Seneta Kavindu kwa Senate pamoja na Seneta Maanzo ameonekana mahali. Wao walisimama na Riggy G, tuwapigie makofi. Akawala pale kuna wakili anaitwa Njiru Ndengwa. Alimuuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndio yule. Haya, pale kuna deputy governor wenu pale. Deputy governor Wavinya huyo. Wewe governor, wewe, I'm introducing you. I'm introducing the deputy governor. Governor mwenyewe Mama Gangari yuko hapa. Asanteni. La leo tuko na wageni maalum. Who is that one out there? Huyu na simuelewi vizuri. Na hapa kuna mheshimiwa Kala, wakili Kala kwa hapa. Hapa kuna Mubango ni wa Bwana Munyaka. Si mnamjua Munyaka? Asanteni. Basi mimi nitawaalika pengine gavana wasalimie, alafu ndugu zetu hawa wangapi wanafurahi kumuona Riggy G? Asante. Anaitwa the truthful man. Alafu kuna ndugu yetu pale Eugene Wamalwa. Yule ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo kabla wasalimie, baitu nendano sio mwanyo nemwei ila ingetwazya nyamone kyamanete mana yunende kyamanie eto meadha ngo ala kwa zetu meadha ngo koko yulo. Na kuna sababu. Sababu ni kwamba uongo Kenya umeongezeka kiwango ambacho wananchi hawezi kuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, ni kweli si kweli? Wangapi wanasema maisha ni magumu hata kushinda mwaka jana? Tunajua wana mpango wa kuongeza, wanataka kuongeza tena ushuru. Si unasema, unajua Ruto alikuwa anaitwa bwana ushuru, si ni Zakayo? Na majina yote amekubali, hayo majina yote amekubali. Na wana vijana wetu mwaka jana wakasema, "Zakayo shuka, usiposhuka tutakata mti."